Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein, lakini moja kati ya yale tuliokuwa nayo ni kauli iliyotolewa na balozi wa Marekani nchini Israel ambaye anasema Marekani haipingi Israel kufanya upanuzi na kuifanya Israel kuwa kubwa zaidi na katika kuteka vitongoji katika Ukingo wa Magharibi na maeneo mengine. Balozi wa Marekani katika utawala wa Israel Mike Huckabee ameiambia redio ya jeshi la Israel kwamba upanuzi mkubwa wa vitongoji katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu si ukiukwaji wa sheria za kimataifa na Marekani haitalipinga suala hilo. Japokuwa matamshi hayo ya Huckabee yameashiria eneo la Palestina linalokaliwa kwa mabavu kwa ujumla, lakini balozi huyo wa Marekani katika utawala wa Israel ametilia mkazo maalum kuhusu ujenzi wa vitongoji kwenye eneo lililopendekezwa la E1 lililoko Baitul Muqaddas, Yerusalem inayokaliwa kwa mabavu. E1 ni moja kati ya maeneo ambayo kwa muda mrefu Israel ilikuwa ikitaka kufanya ujenzi, lakini katika miaka ya 2005 na hata katika kipindi cha hivi karibuni Marekani ilikataza Israel kufanya ujenzi katika eneo hilo. Lakini wakati huu Ben Gvir, waziri wa mambo ya ndani, anatangaza kwamba kutafanyika ujenzi wa maelfu ya nyumba. Imetangazwa kwamba nyumba 3,000 zitajengwa katika eneo hilo la E3. Kwa mujibu wa Huckabee, anasema kwamba kuwepo na upanuzi mkubwa au la katika eneo la E1, huo ni uamuzi wa kufanywa na serikali ya Israel, ameeleza Huckabee. Hatutajaribu kutathmini uzuri na ubaya wa hilo, lakini kusema tu kwamba kama sheria ya jumla sio ukiukwaji wa sheria za kimataifa, pia nadhani ni wajibu wetu sote kutambua kwamba Waisrael wana haki ya kuishi Israel, ameeleza balozi huyo wa Marekani ambaye nafahamu vyema kwamba maazimio ya Umoja wa Mataifa, serikali za Marekani zilizopita, Umoja wa Ulaya na hata uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ zinautambua ujenzi wa vitongoji vya walowezi wa Israel katika eneo la Palestina la Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na utawala wa Israel kuwa ni haramu na ni kinyume cha sheria. Hayo yanajiri katika hali ambayo msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amesema upanuzi wa kitongoji katika eneo la E1 utazima matarajio ya suluhu la serikali mbili, yaani uundwaji pia wa nchi huru ya Palestina. Anasema ujenzi wa vitongoji unakwenda kinyume cha sheria za kimataifa na unaimarisha zaidi uvamizi, ameeleza bayana Dujarric. Mtandao wa habari wa Quds umeelezea mpango huo kuwa ni hukumu ya kifo kwa uanzishwaji wa nchi ya Palestina. Hata hivyo, Bwana Ben Gvir na mwenzake Bezalel Smotrich, waziri wa fedha, wameweka wazi kwamba hii itakuwa ni njia nyingine ya kuzima ndoto ya kuwepo kwa taifa la Palestina na kwamba Israel lazima ijitanue kwa kuangalia namna ambavyo inaweza kupata maeneo mengi zaidi ikiwa ni pamoja na maeneo ya Ukingo wa Magharibi. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.